Yes, wakati wote tukiendelea kujiuliza nini ambacho kinaendelea kwenye music industry ya Tanzania, of course Romy Jons ameshare ujumbe mzito, barua nzito kabisa kwenda kwa Diamond Platnumz na kumsihi achane na mambo ya kusaidia wasanii, yani anasaidia watu ambao hawana shukrani, yani anawasaidia lakini mwisho siku wanamtukana, wanamkebei, kitu ambacho si sawa ama si sahihi, na akamsihi kwamba ni vyema focus zaidi na muziki wake na kujisimamia yeye kama yeye, kitu ambacho kinaweza kikamsaidia kufika mbali zaidi na kuliko kufocus na watu ambao mwisho wa siku hawatompeleka popote, wataishia tu kumtusi na kumkebei. Sasa Diamond ameamua kujibu hilo kutoka kwa Romy Jons, barua nzito kabisa ambayo ameandika Romy Jons, ambapo Diamond ametoa komenti yake na kusema kwamba hivi sasa ndio nimegundua kwa nini watu kama kina Wizkid, Davido na kadhalika waliamua kufocus na nafasi zao na sio kupoteza nguvu, umaarufu, pesa na muda wao kusaidia wasanii chipukizi waliowasign. Hii industry haina shukurani. But usiumie, hii ni nchi yetu na ni jukumu letu kuhakikisha kwamba tunaendelea kunyanyua vijana toka mtaani ili nao wajikomboe kimaisha. Huo ni ujumbe ambao Diamond ameushare kupitia Instagram kama comment kwa ule ujumbe ambao ameuandika bwana Romy Jons kufuatia kile ambacho yeye anaona kinaweza kuwa sawa kama ataamua kuachana na kutoa support kwa wasanii ambao kwa namna moja ama nyingine hawana shukrani. Nafikiri ni jibu zuri pia na jibu lenye busara nyingi ndani yake. Na ukiangalia mtu kama Davido, of course amefocus kwenye nafasi yake, though pale kwenye record label yake tunafahamu kabisa kwamba ana wasanii ambao pia na wasanii hao wanatakiwa pia kujisimamia na kuhakikisha kwamba wanasonga mbele. Tunafahamu vile vile kwa Wizkid, kuna wasanii lakini na wao pia kwa nafasi zao pia wanajisimamia ili kuhakikisha kwamba wanasonga mbele, hata kama ni support ambayo wanawapa ni ile support ambayo ni kwamba umejisaidia wewe mwenyewe. Sasa mimi ninakunyanyua tu kwamba okay, naendelea kukupush ili tusonge mbele, lakini si kuwekeza nguvu ile ya 100%. Ni kitu ambacho pia ni kizuri, lakini kusema kwamba labda usiwasaidie kabisa, nadhani kama kinaweza kika make sense, kwa sababu nia ni kuhakikisha kwamba wanaenda kujikwamua na kuzidi kusonga mbele zaidi na kufanya muziki wetu ukatambulika zaidi kimataifa. So hilo ndilo jibu la Diamond Platnumz. Wewe unaweza ukatuambia pia comment yako kufuatia hicho ambacho bwana Diamond Platnumz amekijibu kufuatia ujumbe wa Romy Jons. Tuambie kupitia comment hapo chini. Wewe unafikiri amejibu kwa uzuri ama na yeye ametuchora?